Mji huu ni miongoni mwa miji iliyolaaniwa kwenye nchi ya Marekani, na ukiutazama kwa makini ni zaidi ya ile mitaa ya hovyo ambayo wewe unaifahamu. Mji huu unaitwa Philadelphia, mji ambao unapatikana katika nchi ya Marekani, ambao baada ya ukoloni tu mji huu ukachaguliwa kuwa mji mkuu wa muda wa nchi ya Marekani. Na Philadelphia ni mji ambao unajulikana sana duniani kote kwa sababu tu ya watu wake. Na unaambiwa watu wa Philadelphia ni watu ambao wamezungukwa na kila aina ya tabia mbaya. Na ili kuyajua hayo yote basi baki na mimi. Kwanza unaambiwa 50% ya watu wa Philadelphia hawana makazi. Yaani wao kula yao na kulala yao ni changamoto. Na hasa wengi wao hushinda na hulala kwenye hifadhi za barabara. Tena unaweza kuwaona wamesimama tu barabarani na mabegi yao. Na kama ukiwa uelewi unadhani labda hawa watu wanasubiri basi. Lakini kumbe wenzio hapo ndo wamefika na hapo ndipo nyumbani kwao. Watu wa mji huu maisha yao ni magumu sana. Tena wengi wao wanaishi na familia zao bila hata kazi wala vibarua. Na hata wengi wao kula yao ni changamoto kwelikweli. Na hii inasababishwa na ajira kuwa ngumu, kwani hata wale wawekezaji wachache waliobaki nao wanashindwa kutoa ajira kwa vijana hawa kutokana na wengi wao kuwa na tabia mbaya za ulevi na uhalifu. Na sifa nyingine ya watu wa mji huu wa Philadelphia ni watumiaji wakubwa wa mihadarati. Yaani kwenye mji huu madawa ya kulevya, pombe na bangi ni vitu vya kawaida sana. Tena 70% ya watu wake wengi wa mji huu wanatumia madawa ya kulevya. Tena ukipita barabarani utakuta watu wamelala kama wamepozi hivi. Na kama wewe ni mgeni basi unaweza hisi watu hao kama wanaumwa, lakini kumbe ni madawa ndio yamewafanya wamekuwa watu wa aina hiyo. Na sifa nyingine ya watu wa mji huu ni kwamba watu wake wengi sana hawafikirii kabisa kuhusu dini. Yaani ukizunguka misikitini na makanisani ni ngumu sana kukuta nyumba za ibada zimefurika, kwani watu wake wengi wameshajikatia tamaa na wameamua kujihusisha kwenye madawa moja kwa moja bila hata kujali chochote kinachohusiana na imani ya kidini. Na ukweli uliopo wazi kabisa, watu hawa wengi muda wa kumuomba Mungu hawana kabisa, lakini muda wa kufanya uhalifu na ulevi ndio muda ambao wanao, na ndio maana maisha yao kila siku yanabakia kuwa hivi hivi wala hayabadiliki. Na najua bado kuna maswali mengi utakuwa unajiuliza kwamba kwa nini Marekani ni nchi kubwa duniani na watu wengi sana ndoto zao ni kwenda kuishi huko, lakini kwa nini wameamua kuacha raia wake wanaishi maisha mabaya kiasi hichi? Na katika historia inatuambia kuwa mji huu ulikuwa mji mkuu wa muda wa nchi ya Marekani, na hicho ni kipindi ambacho ukoloni ulikuwa umeshika kasi na baadaye kubadilishwa na mji mkuu ukawa Washington DC. Na kwa kifupi tunaweza kusema kuwa haya yote ni matokeo ya serikali yao iliyokuwa ikiwaongoza. Maana wengi wao wanasema kuwa ufisadi wa viongozi wao wa serikali ndio umesababisha haya yote, pamoja na wale wanasiasa ambao walipewa dhamana ya kuongoza mji huo na mwisho wa siku wakaishia kuharibu kila kitu. Na madai yao wanasema kuwa viongozi wa mji huu walipandisha sana ushuru. Tena walipandisha kwenye kila kitu, kiwango ambacho hata wafanyabiashara nao wakaona kwao ni mwiba. Na ndiyo hali iliyosababisha maduka mengi kwenye mji huu yakafungwa na wawekezaji wengi wakaondoka na kuacha mji ukiwa hauna wafanyabiashara. Na baada ya kuondoka wawekezaji wengi, ofisi nazo zikawa zimefungwa. Na hapo ndipo likaibuka tatizo lingine la ukosefu wa ajira. Na tatizo hilo lilisababisha watu wengi kukosa pesa za kuendesha maisha yao ya kila siku. Na hatua hii ilisababisha hata wale watu wema ambao pia walikuwa wakiishi kwenye mji huo wakaona bora tu waondoke na kuacha mji ukiwa na watu wachache, ili tu waende huko kutafuta maisha, kwani mji huu tena ulikuwa hauna chanzo chochote cha biashara kinachoweza kukusaidia kupata pesa. Na kutokana na hayo, watu waliobakia kwenye mji huu wa Philadelphia wakawa hawana cha kufanya. Na hapo ndipo lilipoibuka swala la ukabaji na uhalifu, na mwisho wa siku ikawa ni tabia ya watu wa mji huu wa Philadelphia. Na kutokana na kukosa kazi, basi watu wengi wakipata hela hukimbilia mihadarati. Yaani hakuna mwenye mpango wa kulipia kodi mahali fulani ili aishi vizuri, bali wakipata pesa kitu kikubwa wanachokifikiria ni masuala ya mihadarati na ulevi. Lakini pia kutokana na aina ya watu wanaoishi katika mji huu, basi wakimbizi nao wamevamia katika mji huu na kujichanganya na wenyeji, hali inayosababisha watu wa hovyo na wenye tabia mbaya kuongezeka zaidi katika mji huu. Na huo ndio mji wa Philadelphia ambao Wamarekani wengi hawapendi kuuzungumzia, na wala hakuna siku utakuta wanauonyesha mji huu kwenye televisheni, Kwani wanasikia aibu sana kila wakisikia mtu akiuzungumzia mji huu wa Philadelphia. Mimi ninaitwa King DI na hii ni 7 Media.